Ndio.
Ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa hiyo maisha wangu.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mbona kinyonge?
Ni kinyonge kivipi yani? Wakati unasikia maneno yanatoka, pumzi iko sawa sawa, kwa lazima nimshukuru.
Ila povu halitoki kama ninavyolijua.
Povu haliwezi kutoka kama sehemu haistahili kutoka povu. Kuna sehemu tukiamua kugonga misumari tutagonga misumari. Sasa sehemu rafiki yangu ya kuchomeka tu stiki unataka ugonge msumari. Sasa hivi tunachomeka stiki tu kwenye chips.
Sasa natia stiki kwenye chips.
Chips tu cha inagusa unakula fresh.
Maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea sasa hizi.
Mna enjoy burudani.
Tunaenjoy maisha kama kawaida. Tushakusanya hela za Motsepe, sasa hizi tunataka kukusanya hela za NBC Premier League. Tushamaliza hela za Motsepe tayari, tumerudi nyumbani.
Ila hamna kombe mpaka sasa hivi.
Nani mwenye kombe? Nani mwenye kombe?
Upande wa pili si wana kombe?
Kombe gani?
Wana makombe hayo?
Kombe gani?
Wana ngao, wana muungano.
Muungano unashiriki mashindano.
Wako finali, wanaongoza ligi.
Ah, sijakukatalia. Ngoja basi, mbona unaniwekea stop order? Umeniambia wana makombe. Muungano unashiriki mashindano gani?
Muungano.
Ambaye anasimamiwa na bara letu la Afrika. CAF.
Si msi wa shindano ya ndani yale.
Hilo bonanza babu, huwezi kusema kombe hilo bonanza hilo.
Kwa hiyo ile kombe hatulitambui.
Kombe lile lile tofauti na lile kombe la Simba tulianzishaga kipindi kile. Sawa? Simba Super Cup lile. Halina utofauti. Kwani nayo si kombe lile? Vikombe hata vya chai, vya kahawa na vyote vinaitwa vikombe. Kwa hiyo inawezekana pia hilo wao wamechukua hayo, lakini makombe kwenye mashindano mimi naamini bado hawajachukua kombe. Wale wana ngao ya jamii ambaye pia haikupeleki kokote. Ule ni ufunguzi wa ligi. Yeah.
Kwa hiyo hawana kombe.
Hawana kombe mpaka sasa.
Wanaongoza ligi, wako finali. Nyewe mmetolewa, mko nafasi ya pili.
Sawa, sisi tuko nafasi ya pili, lakini siku zote anayofurahi mwisho ndo anafurahi zaidi kuliko yule ambaye anafurahi kipindi cha mwanzo. Ndio maana sasa hizi unaona watu wanaanza kukimbizana, huyu mara kaingilia huku katoka, huyu wanatafuta suluhu ya jambo lao lakini halijapatikana mpaka sasa hizi. Kila dawa wanayokunywa bado haijastahili kuponesha tatizo lao. Hata tunaambiwa dawa yao waje Benjamin Mkapa. Wakinywa dawa hiyo tu watakuwa wameshapona.
Wakija Benjamin Mkapa.
Wakija Benjamin Mkapa, wakinywa dawa hiyo ambayo tumeichemsha kwa muda mrefu wameshapona. Lakini wakirukaruka ugonjwa wao utaendelea maisha.
Ila Mnandi, mashabiki wa Simba Sport Club wanaomba kiendelee hichi hichi ambacho kinachoendelea kwa Young Africans School. Wasije ili walao watu wajifute machozi na NBC.
Sio Simba labda huyo. Huyo mshabiki atakuwa Simbilisi. Maana kuna Simba afu kuna Simbilisi.
Simbirisi. Kwani wewe uombei?
Kuomba nini?
Wasije muwe mabingwa.
Sasa kuna ligi gani ya hivyo? Ligi tunakwambia tuna timu 16. Sawa, maana katika timu 16 ukijitoa mwenyewe kuna mechi 30. Sasa nikacheza michezo 29 nimemaliza ligi. Hiyo timu nyingine imepoteza maisha, imepata ajali, haipo, imefutwa au imeshushwa daraja. Tunachokiamini sisi kukamilisha ligi lazima tucheze michezo 30. Ndio ligi itakuwa imeisha kiusahihi. Lakini kama msimu huu watu watakuwa wamecheza michezo 29, hakuna ligi hapo.
Hamna ligi.
Ligi kukamilika lazima michezo 30 ikamilike.
Ndio ligi.
Kwa hiyo naamini bodi ya ligi na TFF wamesimama kuhakikisha kwamba michezo yao 30 ya msimu huu kama msimu uliopita ikamilike.
Ila si nyinyi mnapewa zile alama tatu za mezani, mnakaa mnapewa alama tatu kiraini sana.
Kilaini kivipi yani? Kilaini kivipi?
Sasa wasipokuja mnakula kilaini.
Alafu kuna watu unajua wanarahisisha rahisisha yani. Wasipokuja, wengine hawaji. Yaani watu wanarahisisha.
Kutokana na misimamo yao Mnandi.
Hawana misimamo bwana. Kama wangekuwa na misimamo wangekauka katiba yao. Hivi leo kuna watu mimi nawasikiliza kila siku. Yaani wanaona wajamaa wako makini, wanafuatilia kanuni na sheria. Au wakati Mshindo Msolla anaenda kuchukua kile kiti, hebu tujikumbushe kilitokea kisanga gani? Mshindo Msolla anaenda kupata ule uongozi, kilitokea kisanga gani? Katiba ni ya kwao, wameitunga wenyewe, sawa? Baraza la michezo la usajili wa vyama, sawa? Wao wanaipitia tu. Sawa? Wanafanyaje? Wanaipitia na kusema kwamba hii imepita, nendeni mkafanya majambo yenu. Lakini katiba yao wenyewe walioitunga wameikataa. Sawa? Wameikataa. Manji kakaa madarakani maana kapitiliza muda kukaa madarakani. Lakini ikatokea kisanga cha nje ya mpira akaondoka madarakani. Msolla anataka kuingia, wanalazimishwa kufanya uchaguzi, walikuwa hawataki. Kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka ile?
Nalikumbuka.
Hawataki kufanya uchaguzi na kati muda umepita, lazima wafanye uchaguzi. Hasa kama katiba yao tu wamekaa wenyewe, kipengele hiki tukitoe, hiki tukiweke, ndio kitatuongoza. Kitu ambacho muongozo wao wameshindwa kukifuata. Hasa wanaweza kaanza kusimamia sehemu yoyote wakasema wao wanajua sheria na kanuni. Au tu mpaka hapo nimekupa kichwa kipengele kidogo tu, wajue kwamba sio watu wa mpira. Kwa hivyo wote wanavyozungumza sijui ni sehemu tu ya kujitoa ufahamu. Haya, wanajitoa ufahamu.
Wanajipunguza.
Sasa hizi tunapewa taarifa mara kuna mjumbe kajiuzuru. Ukimwona mjumbe anajiuzuru, hana tofauti na yule meneja.
Ana
Yule meneja yuko wapi? Wenyewe wanamkingia kifua kule serikalini kwamba amempandisha cheo, yeye ndio bosi wa viwanja vyote. Anawasimamia mameneja wa viwanja. Sio kweli. Zuga ile.
wanapunguza.
Ile hapa si tunaendesha kibusara. Majambo hapa yanaendeshwa kibusara busara kama jambo la Kayoko tu. Limeendeshwa kibusara, yule pale karudi anachezesha. Ingekuwa nyuma mwiko ndo amefanywa vile, yule asingerudi kwenye ligi kuchezesha.
Hawataki busara sasa hivi, wenyewe wanataka wanyooshe soka letu la Tanzania.
Nani hawataki busara?
Hao hao upande wa pili.
Sasa ndio nimekuelekeza tu, katiba yao tu wameshindwa kuisimamia, ambao wameitunga wenyewe. Katiba ya shirikisho wametunga wao.
Hawajatunga.
Sasa kama wameshindwa katiba yao wataiweza ya shirikisho? Hawa wake sio watu wa mpira. Hiki kikundi cha wauni. Wauni wana sheria. Eti ushawahi kuona wauni kwenye majambo yao wana sheria? Akiamua mmoja tufanye hivi wote wanaenda.
Ndio kama upande wa pili.
Sasa kumbe vipi? Yaani hiki kikundi cha wauni tu. Hakuna viongozi wa mpira, sawa? Na hakuna mashabiki na wanachama wa mpira upande wao. Kwa sababu wao watakuwa saizi wajaji. Jamani, injinia wakati unaingia madarakani ulituahidi utatujengea uwanja. Sawa? Lakini mpaka leo uwanja hamna. Ulituahidi mabadiliko yetu sisi ya faster, ya wadhamini wengi kuliko Simba. Wao tuambia sisi faster tu. Walikuwa na wameingia mkataba na La Liga bilioni 1 si bilioni kwa mwaka kwa ajili ya ushauri tu. Ushauri unanunuliwa. Lakini leo hii hakuna cha La Liga, ushauri si umeishia wapi? Sawa, huo mchakato wa mabadiliko sijui umeishia wapi? Usikiza hizi. Wanachama hawajaji.
Wametulia.
Wanachapisha t-shirt hatuchezi mechi. Sasa hapa kuna watu wa mpira.
Wao wana furaha na mafanikio.
Si ndio maana nimekwambia wauni hawezi wakapanga jambo likaenda sawa. Wanapanga vizuri, wao tukafanya hivi. Lakini hapo mmoja akilianzisha wote wanafuata kama nyumbu.
Wote wanafuata.
Kama nyumbu.
Wanafuatana.
Hivyo hivyo. Hasa ndio nakwambia wauni. Wewe kuna mtu anajaji uwanja sasa hizi? Umesikia? Kuna mtu anaulizia mabadiliko yao yamefikia wapi?
Hamna.
Sio wamesema Simba tumepigwa. Bilioni 20 kwa wapi? Tuambie wao bilioni 200 kwa wapi? Wameingia ushauri na nchi kubwa. La Liga. Spain huko. Wako wapi?
Hamna sasa hivi kimya.
Unawasikia?
Hatusikii chochote.
Kimya, kila kitu kimefunikwa. Wao wanachapisha t-shirt hatuchezi mechi. Hasa watu wa mpira. Kwa hiyo mimi naamini bodi ya ligi na TFF ni watu wako makini na watu wa weledi, pamoja walitumia uungwana baada ya ile barua yao waliopeleka kasi kurudi. Ilitakiwa bodi ya ligi na TFF hawa moja kwa moja kuwanyoosha. Lile tu peke yake kosa.
Hawa
Kuikataa mamlaka hapa kwenda juu bila kupata hapa majibu, lile kosa kisheria. Kwa hiyo maana TFF itakuwa wapige lungu pale walivyorudi tu. Pale pale itakuwa wapige lungu.
wanyoshe.
Wanyooshe. Lakini bado wameamua kutumia busara. Lakini busara mwisho wake umeshafika. Busara imeshaisha. Tarehe imetangazwa. Wenyeji wa mchezo ndo wao nyuma mwiko, wao ndo wenye mamlaka kufanyaje? Kutoa mkeka wa tiketi. Sawa?
Wamesema hilo swala la tiketi washabiki wao walisahau. Yani wasahau masuala ya tiketi, sijui kununua tiketi wasahau, wenyewe hawachezi.
Sawa, kama wachezi mwanzo si walitoa mkeka. Tiketi zile si hazikutumika. Turudishiwe pesa zetu tuliokata tiketi.
Zile tiketi zile.
Turudishiwe pesa zetu. Sisi hiyo mechi imeshatangazwa, bodi ya ligi na TFF wao watasimamia jambo lao. Na mimi watu wa mwisho ikifika wao hawajatoa mkeka na kama wamesimama kwenye msimamo wao hawaleti timu, sisi tutaenda bure pale. Mashabiki tutaenda pale upande mmoja. Simba Sports tunaenda kujaza uwanja na kombe watuletee uwanjani kabisa.
Mnaingia bure.
Tutaingia bure na kombe watuletee uwanjani. Ndio tutakuwa mechi ya kwanza Simba kwenda bure uwanjani watuletee na kombe ba. Tukimaliza pale tunasherehekea, tunakuwa tumefunga msimu.
Mnafanya sherehe pale pale.
Tunafanya sherehe moja kwa moja kwa sababu mechi yetu tukimaliza tayari wanakata pointi 15. Sawa? Hata wakikata pointi 15 hata wakimaliza michezo yao miwili watatufikia. Tuletewe ubingwa mapema pale pale. Kombe letu atuletee, tuvae medali za NBC Premier League, alafu wao mikufu yao wapelekewe kwenye bwawa kule. Wamevaa sawa, wasipovaa watajua wenyewe.
Mikufu yao kiaje?
Sasa wamegoma kuja, mikufu wanapelekewa kule kule. Wapelekewe mikufu yao kwenye bwawa hapa. Watajua wamechukua, watavaa wachezaji, au watawapa wale wazee wao kila siku wanaandamana hapa. Watawapa wale wazee nao wapate tuzo.
Wavae.
Wavae mikufu ile.
Ila Mnandi medali mnazitamani sana medali.
Tumevaa sana medali sisi. Misimu minne baki tubaki tunachukua ubingwa, watu wamelia mpaka kwa mama. Wewe ushasikia kesi ya Simba wanalia kwenda kwa mama? Au mama sasa hivi hayupo madarakani?
Yupo.
Kipindi kile ndo first anachukua kiti kile baada ya Dr. John Pombe Magufuli kupoteza maisha. Wao wamelia wameenda kwa mama. Sisi umetusikia katika misimu mitatu tumelia tunaenda kwa baba au kwa bibi? Ulitusikia?
Nyie yupo.
Au mama kaondoka? Si yupo? Kwa nini hatuendi kwa mama? Sisi watu wa mpira. Sawa, sio kila siku.
Nyie watu wa soka.
Sisi watu wa mpira. Kila siku sio utachukua wewe tu. Kila siku sio Jumapili, kuna siku zinabadilika. Hasa wenzako wanajua kila siku Jumapili. Haibadiliki. Ndio kama hivyo nakwambia sisi hatuchezi. Tunang'ang'ania hatuchezi. Ukiona wanang'ang'ana hili, wakao wakijua msimu ujao kimataifa hawamo. Tabora yuko nafasi ya 5, ajiandae sasa hizi. Sawa, kama wachezaji hawana viatu vya kisasa kwenda kuchezea mashindano makubwa wajiandae kuvinunua.
Aende kimataifa.
Nafasi wanachukua hiyo.
Wachezaji wa Tabora.
Mapema sana wajiandae. Tabora, Christina Mwagala, jiandae sasa hizi. Kukwea mwewe kuelekea kimataifa. Christina Mwagala muda wake kukwea mwewe kwenda kimataifa sasa.
Kupanda ndege.
Kupanda ndege kwenda kuisemea timu yake kimataifa. Akwewe mwewe sasa.
Wengine wameshindwa.
Kwa tayari wanaendeka kufeli, yani wasipoleta timu. Tunza maneno yangu. Nyuma mwiko mwakani kimataifa hayumo. Si umeelewa? Singida ajiandae kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza wa CRDB Bank wake.
Hamna fainali tena. Ushagoma kwenye hii dabi, kwenye ligi kuu uchezi. Kule unaenda kucheza inasimamia bodi gani? Bodi ya mikopo? Au bodi ya ujenzi? Maanake hata kule ubingwa maanake atapewa Singida. Ukigoma huku ugome na kule.
Si umegoma kote?
Haiwezekani eti leo bodi ya ligi hapo umegoma hujacheza eti aende akasimamia mechi ya fainali, wewe unacheza na Singida. Hao watakuwa bodi ya ligi au bodi ya mashamba. Mimi naamini, tunza maneno yangu. Wasipokuja tarehe 15, basi wao wamejua kwamba wamejiondoa kwenye mashindano. Msimu ujao Champions League hawamo wala shirikisho hawamo. Wao wataenda kwenye Muungano Cup.
Watajiondoa kabisa kwenye ligi hiyo anasema.
Watajua wao, lakini kimataifa mimi nakupa data tu mapema, kimataifa hawatakuwemo. Kwa hiyo Tabora wajiandae.
Sasa kwenye ligi wanatoka mazima wapo.
Sasa wakitoka si ndio vizuri?
Wakabakia wenyewe.
Tunabaki wenyewe kwenye nchi yetu ambayo tunatangaza mpira kwenye nchi yetu. Wewe unamwambia kuna ligi bora hapa, kuna ligi bora. Hapa kuna timu bora tu.
Sio ligi bora.
Sasa ligi bora hao watu wanaojifanya bora wako wapi? Sio hao wanasuka mikeka sasa wanachapita t-shirt hatuchezi. Utapataje ligi bora wakati kuna watu hawachezi?
Au
Alafu ndo wakubwa wanaongoza kuchukua taji hapa mara nyingi. Wamechapisha na t-shirt hawachezi. Utasema Tanzania kuna ligi bora?
Wenyewe si wanatoa wachezaji bora.
Ligi bora inabebwa na Simba. Sio timu nyingine yoyote. Timu gani nyingine ambaye italingana na Simba kwenye renki barani Afrika? Timu gani hapa Tanzania? Nitajie.
Ni nyie tu.
Hao wanaongoza kwa mataji hapa, wanajiita wao mabingwa wa kihistoria. Kule wanajulikana na nani? Hata msimu ujao kama watashiriki kimataifa, bado wataanzia preliminary.
Wataanza chini.
Chekechea. Lakini mimi kama kawaida naanzia hatua ya kwanza.
Naanzia pale.
Pale pale napiga mtu mmoja, home and away, makundi, nasubiri draw pale vidugu vigoro vinachezeshwa.
Vinachezeshwa, mchezeshewa pale.
Sasa lakini yeye mpaka atafute watoto wenzake kwanza wakafue nguo huko, ionekane nguo yenye afadhali ambayo haijachoka sana kwenye mtumba ndio inapelekwa.
Ila wameambukiza na virau vingine vinagomea mechi za mwisho.
Chakula. Azalo muambukiza si mwanae. Hivi mtoto wa Simba atakuwa nyoka? Mtoto wa Simba atakuwa Simba tu. Mtoto wa chura atakuwa chura. Kwa hiyo wewe unapomuona Singida anabweka, siku babake yuko karibu. Sasa babake yuko karibu, babake kaandika barua anaandamana na kachitilia t-shirt katapisha kabisa achezi.
Kwa baba yake yupo karibu.
Yeye afanyeje? Yeye anasema kabisa wewe kama uchezi mimi ngoma sipigi. Wote wale wale pipa la mfuniko.
Ila sio Singida tu, kuna vyao vingine ambavyo
Timu gani? Nitajie timu gani iliandika barua chini?
za chini.
Timu gani nitajie wewe? Biashara ile kashushwa daraja championship huko. Na kina Kasongo, kina Mduto wamemshusha biashara ujue. Hayupo huko. Wamempeleka daraja la chini kabisa huko. Ligi daraja la pili huko. Sawa? Kwa hiyo hapa kuna timu pia ijiandae kwenda kucheza ligi daraja la pili.
Imeenda chini kabisa.
Ligi daraja la pili.
Ila kuna kipindi na nyinyi mlitaka kukimbia ligi, unaikumbuka hiyo mnani?
Sisi tulizungumza vile tulikuwa tunaambiwa kabisa CEO wetu hataki kwenda VIP na mtoto. Hakuna siti ya mtoto. Kwani mtoto hana uwezo wa kumpakata? Shida iko wapi? Kwani lazima akae siti ya peke yake? Si utaratibu tu bwana, unaingia na mtoto wako, lakini mtoto mpakate. Hata kwenye daladala tunaona mtoto mdogo hana tiketi, lakini mtoto anapakatwa. Ukimweka kwenye siti, maana yake analipa hela ya mkubwa. Ndio sheria.
Analipiwa.
Si ndio utaratibu? Lakini wewe uruhusiwi huku kuingia na mtoto, maana yake ulitumika umafia. Na ndio maana viongozi wetu walisimama na kupaza sauti, ikiwezekana mkiona hapa sisi hatutoshi, tunawasumbua, basi tukacheze sehemu nyingine. Walikuwa na haki, sio labda waliongea tu kwa utashi. Walikuwa na haki kwa sababu walimgomea GSM kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa hiyo haiwezekani una timu afu wewe ukawa mdhamini wa ligi kuu, wapi na wapi? Yaani una shamba afu wewe unasimamia watu kwenye mashamba, wapi na wapi?
Kwenye shamba lako.
Oh, si uhuni huo? Huo ni uhuni. Na ndio maana uje Simba wenzako wanasimamia sheria na kanuni. Sisi kama tungetaka kugoma ile 2021 sasa ndio tutakuwa tugome. Sawa? Mechi imesogezwa mbele masaa mawili. Wote wamepewa muda. Na wenye mamlaka wa kuahirisha mchezo ni bodi ya ligi, ndio wenye mamlaka. Sawa? Mechi ichezwe ni wao wenye mamlaka. Wao wametoa taarifa kwa vilabu kuna tatizo. Sawa? Hata kwenye kanuni zao kuna emergency. Hicho kitu kipo. Emergency ni dharura iwepo kwenye kanuni, maana ni dharura ikitokea. Wao wana uwezo kufanyaje? Kuzungumza chochote, lakini wao wamegoma, tunakuja muda ule ule. Na kweli walikuja muda ule wakafanya mazoezi, baada pale wakafunga goli, ndio Bernard Morrison yuko kule. Wakashangilia, wakaingia vyumbani, wakatoka wakapanda kwenye gari lao. Mashabiki sasa ukijua manyumbu, wameshalipa viingilio, wako pale zaidi ya masaa matatu. Wamesukuma gari mpaka nyuma jeshini kule.
Gari lao.
Gari lao wamekwenda liliwashwa. Askari wanataka kuzuia geti. Basi nyumbu wote wameshuka jukwani, wanasukuma gari.
Achia
Achia geti hilo, geti limefunguliwa sababu askari walikuwa wachache wao wengi. Limefunguliwa geti, wamesukuma mpaka jeshini. Sasa nikajiuliza hao wamekata tiketi kuja kuangalia mpira. Timu haitaki kucheza na wao wanashindikiza, wanasukuma gari. Kwa hiyo unaona kabisa hawa sio watu wa mpira. Hawa wauni tu.
Wauni.
Wanatuharibia mpira huu. Kwa hiyo naamini wale Karia, Rais bora East Africa. Piga kazi.
Apige kazi.
Piga kazi.
Achape kazi.
Mapema sana, piga kazi. Wasipotangaza viingilio, sisi tunaingia bure.
Wasipotangaza viingilio na uwanja bado hawajatangaza.
Sisi tunaingia bure. Uwanja nini?
Uwanja wao wanaotumia kwenye mechi, si lazima watangaze na uwanja.
Kwani wao wana uwanja, hata uwanja wa mazoezi hawana, mazoezi wanafanya jinkana. Kule wamefukuzwa huko.
Leo mtaingia kule kule Gymkhana.
Kwa mechi kwa Mkapa.
Sio uwanja wao.
Watake wasitake. Kama CAF walifanya umafia kutupeleka Zanzibar, mechi Benjamin Mkapa.
Ila hajatangaza wenyewe.
Nani?
Si hao.
Wewe uchezi utangaze mechi, wewe unacheza? Wewe ndio unaandaa shughuli.
Wenyewe si ndio wenyeji?
Wenyeji kama nani?
Wenyewe si ndio wanaandaa shughuli?
Wewe ndio shirikisho. Wewe ndio shirikisho.
Wenyewe ndio wanaandaa shughuli.
Wanaandaa mwanzo wameshindwa kuiandaa shughuli, imeharibika. Kwa hiyo saizi shughuli wanaiandaa shirikisho. Sawa?
Kwa hata uwanja ataandaa shirikisho.
Nimekupa kibali, shughuli yako mwisho saa 6. Wewe umefanya shughuli mpaka asubuhi, watu wamepasuana hapa. Sio kesi nyingine hiyo.
Ile hiyo
Sasa ukitaka kibali kingine sitakuja mimi kusimamia hapa. Kwa sababu nishakujua sio. Kwa hiyo sasa shughuli inasimamiwa na shirikisho.
Na shirikisho.
Sio wao tena, kwa sababu wamekabidhiwa kusimamia wamefeli. Sasa anasimamia nani?
Kwa hiyo hata masuala ya tiketi ni shirikisho.
Kila kitu ni shirikisho tu. Kwa hiyo mimi ninachokijua mimi shirikisho atatangaza mechi bure, kwa sababu wao wasipokuja mechi bure. Mashabiki tuingia pale wa Simba. Mechi ile iliyopita kwani tulienda sisi?
Nye.
Sisi Simba Sports tulienda.
Amkwenda.
Tiketi tulikata, mimi tiketi ninayo, lakini sikuenda kwa sababu taarifa imetoka toka usiku kwamba sisi hatutopeleka timu. Tayari kwa management yangu nimepata taarifa, naenda pale naenda kufuata nini? Lakini manyumbu ndio walijaa pale. Wamejaa.
Sio kupata uongozi kutoka kwenye management yao.
Si ndio? Wao wameambiwa waende. Mechi imeahirishwa saa 5. Sawa? Lakini wao saa 8 gari lao linaenda uwanjani tena na escort ya polisi. Yanaenda uwanjani. Ina maana taarifa hawana kama mchezo haupo. Kwa hiyo ule umafia. Sasa ule umafia tunataka tujue mwisho wa umafia msimu huu.
Mwisho wa umafia.
Tunataka tujue msimu huu mwisho wa umafia. Kweli hawachezi?
Wamegoma?
Kama hawachezi tutawapigia ngoma.
Wacheze.
Kama hawachezi sisi tutawapigia ngoma. Lakini habari sijui oh tunaenda sijui wapi, oh tuna mechi sijui na Tanzania Prison. Sio haijalishi. Hiyo mechi ikishapita, wewe mechi ya Tanzania Prison wasicheze. Nani atasimamia sasa?
Hamna anayesimamia.
Mechi ya Singida nani anasimamia? Mechi ya Dodoma Jiji nani anasimamia? Hao wote wanapewa pointi tu. Dodoma anapewa pointi 3, Tanzania Prison anapewa pointi 3, ili mradi ajinusuru kule kwenye playoff. Kwa hiyo binafsi yeye ajipange tu msimu ujao kwenda ligi daraja la pili.
Okay, shukrani.
Asante sana.